Karibu sana sana sana, karibu sana Aggrey Media uweze kujipatia habari kemkem zinazojiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa. Sisi hapa tunaruka nayo kama kodi namba moja kuweza kujuza wewe mtazamaji wetu, lakini nikumbusha tu kitu kimoja, hujambo, lakini pia asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, amen. Ikiwa bwana tunaelekea ukingoni kabisa mwezi mtukufu Ramadhani, basi huenda panapo majaliwa hapo kesho tutakuwa nasherehekea siku kuu ya Eid al-Fitri. Lakini kwa upande mwingine basi wale wenzangu na mimi wa Kristo basi tunaendelea na Kwaresma njema ambayo inatamatika baadaye hivi baada ya wiki kadhaa hivi kupita, basi na Wakristo nao pia watasherehekea sikukuu ya kwa Pasaka. Lakini kwa upande mwingine tunapeana support bwana, unajua sana sisi ni ndugu kwa tunaweza tukasherehekea kesho siku ya Idi, lakini pia baadaye tukasherehekea kwa pamoja pia Wakristo kwa Waislamu sikukuu ya Pasaka bwana. Hayo ni kama salamu hivi, lakini bwana leo iko na swala zima la kabumbu, basi inakuja na issue moja ambayo inahusu klabu ya Ruvu Shooting. Bwana Ruvu Shooting nimeweza kupata taarifa yao hapa. Klabu ya Ruvu Shooting imeomba bodi ya ligi kujitoa katika ligi ya First League baada ya kushindwa kumudu gharama za uendeshaji wa timu hiyo uliosababisha wachezaji wao kadhaa kuweza kuondoka. Hayo ni maneno machache ya Ruvu Shooting baada ya kuweza kuona mambo ni magumu kweli kweli kuweza kuendesha timu hiyo ya Ruvu Shooting. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, usisahau kusubscribe, ku like na comment YouTube yako pendwa ili kuweza kwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia pale kutoka pande zima wa YouTube. Lakini kwa hivi sasa bwana, nikwambia kitu kimoja, usiondoke. Mimi nakuja kukujuza nini kilichopelekea Ruvu Shooting kuweza kujiondoa, kuanza kuomba kujiondoa kwenye First League, lakini nini ambacho bodi ya ligi wameweza kuwajibu Ruvu Shooting kupitia akaunti yao mama pale Instagram ya TPLB, bodi ya ligi kuu ya soka Tanzania Bara, lakini pia bodi inayoshughulisha masuala mazima ya kabumbu, sio tu ligi kuu lakini pia ligi mbalimbali za madaraja mengine. Lakini tuweze kupata wasaa mzuri wa kuweza kusoma ile kanuni ambayo iliwapelekea itofanya Ruvu Shooting mara baada ya kuweza kuomba kuondoshwa, lakini nini ambacho kinajiri, lakini usiondoke, mimi nakuja kujuza muda si mrefu. Kama nilivyokujuza hapo awali, nilikwambia bwana Ruvu Shooting wameweza kuiomba bodi ya ligi kuweza kujiondoa katika First League, ambapo wao wanaona ni ngumu sana kuweza timu yao kusurvive katika masuala mazima ya kimichezo. Lakini kupitia bodi ya ligi nao pia wameweza kutoa tamko bwana, bodi ya ligi limekubali ombi hilo la kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni ya 31 ya ibara ya 4 ya First League kuhusu kujitoa. Yani imekubali ombi la Ruvu Shooting kuweza kujitoa kupitia kanuni ya 34 ibara ya 4 ya First League. Lakini pia kujitoa kwa Ruvu Shooting kutaambatana na adhabu pamoja na miongozo kadhaa ifuatayo. Klabu ya Ruvu Shooting inashushwa madaraja na kufungiwa kushiriki kwa misimu miwili kwa mujibu wa kanuni ya 31 ibara ya 4 ya First League. Matokeo ya michezo iliyowahi kuchezwa yatabaki kama yalivyo, na klabu zote ambazo hazijacheza na timu hiyo zitapewa ushindi na mabao matatu na alama tatu kwa mujibu wa kanuni ya 31 ibara ya 4 ya First League. Mabao yaliyofungwa na wachezaji wa klabu ya Ruvu Shooting yatafutwa, hivyo wachezaji wake hawataweza kushindania tuzo ya mfungaji bora. Mabao yaliyofungwa na wachezaji wa timu pinzani dhidi ya Ruvu Shooting hayatafutwa na yataendelea kuonekana katika idadi ya mabao yaliyofungwa na wachezaji hao. Hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 31 ibara ya 4 ya First League. Bwana, klabu ya Ruvu Shooting bwana imeweza kufungiwa. Alafu nikumbushe kitu kimoja. Ruvu Shooting bwana, kipindi kile ipo ligi kuu soka Tanzania bara, ilikuwa ni miongoni mwa timu tishio kweli kweli, imeweza kuisumbua kinagaubaga vilabu vya pale Kariakoo, Simba Sport Club, lakini pia kwa upande mzima Young Africans walikuwa wanakutana dhama kubwa sana ya kuweza kufungwa na klabu ya Ruvu Shooting. Lakini Ruvu Shooting nao pia kama usahau bwana, imeweza kupita na wachezaji wengi muhimu kweli kweli, ukimwongelea mtu Nathan Chilambo ambaye hivi sasa ipo katika klabu soka ya pale Azam, lakini pia mtu mzima Rashidi Mtabigwa une pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita pale, lakini akiwa kwenye kikosi cha Under 20 Simba akaelekea klabu Ruvu Shooting kuweza kupata sehemu sahihi ya kuweza kujifua. Lakini kama unakumbuka Marcelo Marcel Kaheza Bonaventure, huyu bwana ni miongoni mwa wachezaji ambao wametokea kwenye timu ndogo za Simba Sport Club akaelekea Maji Maji, lakini baadaye tumeweza kuona aliweza kutua pale katika klabu ya Ruvu Shooting. Lakini miongoni mwa wachezaji wengine Haruna Chanongo, huyu ni mkongwe kabisa ambaye amepita vilabu vingi sana hapa Tanzania, akipita pale Simba, lakini akipita vilabu kadhaa hapa Tanzania, lakini baadaye akaanza kutua katika klabu ya Ruvu Shooting. Lakini kuna kina Dabi, David Ulomi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepita katika viunga hivyo vya Ruvu Shooting. Kwa hiyo mpaka inafikia hatua hiyo ni baada ya kuweza kushuka daraja na mambo yakawa magumu kweli kweli. Unaweza kuona hata afisa habari wao aliweza kuchukuliwa na JKT Tanzania mara baada ya Ruvu Shooting kuweza kushuka daraja. Kwanza kaona kwa hali kubwa sana ambayo wamekutana nayo kutoka Mabatini kule Pwani kwa mia Iringa, mambo yakawa magumu, wakashushwa NBC Championship, wakafika Iringa wakashushwa tena, ikawa wakaenda kwenye First League. Kwa hiyo unaweza kuona kwa mambo ambayo yanakumbana nayo ni kama ni kuna ukata wa fedha, lakini pia jeshi ndio kwa nasimamia Ruvu Shooting kama wameweza kujiondoa kutokana na mabadiliko mapinduzi ya ligi kuu kuhitaji vilabu vya majeshi kuwa na timu moja ambayo inawakilisha jeshi nzima, lakini pia kuwa na timu moja ambayo inawakilisha jeshi la polisi. Kwa hiyo kwa klabu ya Ruvu Shooting kama walikosa walezi sahihi wa kuweza kuwalea na kuweza kuwasaidia wanafika sehemu ambayo wao wanahitaji. Kwa hiyo niweze kusema kuwa bwana, mpira wa miguu hivi sasa tunasema umekuwa, lakini kuna vilabu kadhaa vinapitia hali ngumu kweli kweli. Hapo juzi tumeweza kusikia klabu ya Biashara United nao pia ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinapitia wakati mgumu sana, sometimes zinashinda kusafiri kuelekea katika mchezo fulani, kituo fulani, kutokana na ukata wa fedha. Kwa hiyo wawekezaji wana kazi kubwa sana kuwekeza katika vilabu vyote vya hapa Tanzania ili mradi tu kuweza kuwezesha wachezaji kupata chance ya kuweza kujitangaza, lakini pia kuisaidia klabu hiyo kuweza kufikia mafanikio ambayo wanahitaji. Lakini kwa leo naweza kuishia hapa kwa sababu imenisikitisha kweli kweli. Ruvu Shooting Barcelona ya Bongo imeweza kushuka madaraja na haipo tena. Ni kama Lipuli, ni kama Majimaji ilivyopotea, basi na Ruvu Shooting ndivyo ambavyo inapotea kwa njia kama hiyo. Tukutane wakati mwingine, bye bye.